Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka humu nchini na inaonekana kwamba Wakenya wamechoka na hii serikali ya Kenya Kwanza government, na hii ni baada ya kitendo ambacho kilimtendekea rais wa Kenya William Samoei Ruto akiwa kule Migori. Alipigwa kiatu wakati ambapo alikuwa akihutubia umati wa watu ambao ulikuwa umefurika pale, na alikuwa akipeana sera za maendeleo za serikali, na hiki kitendo kimeweza kufanya Wakenya kureact pale kwenye mitandao ya kijamii na kuwa na maoni tofauti tofauti.
Mnataka head of state a declare state of emergency? Eh? Mnataka? Na kwani hiyo kiatu ilikuwa moja tu? Eh. Wale wa kumi bila break, mungeunda ngao mufunike commander in chief wenu asigongwe na viatu. Okay? Yeah. Heri huyo anapatana na kiatu. Wenzetu walipatana na nini? Risasi. Hata ujui mwenye anakuja kukupiga hiyo risasi alitokea wapi. Huh?
My people, President Ruto, mumeona venye amegongwa na kiatu huko Migori? Amegongwa na kiatu kwa kichwa we wakati alikuwa anatoa speech. And let me tell you, people are literally tired of him. That is a greatest sign that watu wamechoka. Na imagine ni Migori, ni Migori, we are talking of Migori. Anywho's, aluta, aluta. Let's continue watching. Watu wa kumi bila break, chop rice, chop rice.
President Ruto was addressing Migori resident in what he called development tour in Migori County. But when he was busy addressing them in a rally full of people, somebody decided to throw his shoe at him. Good luck, he was able to block the shoe. So I'm asking myself, if it was a dangerous weapon, something like a bomb, something that can hurt him, what could have happened? Kenyans, even though we don't love Kasongo, we want him to go. It should not be like that. We need to wait until his time. We said him home honorably through our vote, but let us not go to that extent. I always tell you people, we have a country to defend. If you hurt Kasongo, if you do something bad to Kasongo, what will happen? We have to protect him. So whoever has done it, it is not good, it is not advisable, and Migori people, don't repeat that. Let us wait 2027. I know we are frustrated, we are tired of him, but we gave him a date of 5 years, which is almost expiring. So let us wait until that day we send him home